Kwingineko, wagombea huru kutoka kaunti ya Meru wanaowania viti mbalimbali vya uchaguzi wamelalamikia agizo la tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwalazimu wachukue nakala za vitambulisho kwa wale watakaoweka saini kupata idhini ya mwisho kuwa debeni. Wakizungumza mjini Meru, wanasiasa hao wamesema huenda ni njia ya kuwaondoa kwenye kinyang'anyiro.
Hapo kwa media watu.
Kidogo tu.
Tumekuja hapa kulalamikia msimamo wa IEBC kuhakikisha lazima independent candidates wakuwe na signatures na copies ID. Copies ID is not legal, haijaitumika for the previous elections. Na sisi tunasema this is the time that we as independent candidates we are going to make a stand and go to court.
Swali yetu ni kuwa wale wako na parties hawaitishwi hizo, na tena pia kuendea hizo signatures na copies kwa watu ina create suspicion, security of information, and also it's very costly.
Kuconvince mtu akupatie kitambulisho yake ni ngumu, kwa sababu siku hizi hata ukora iko. Mtu atakupatia ID uende uchukue loan na hiyo ID yake, ama uende ufanye uhalifu nayo uache kule. So an issue of ID ni kitu ambayo hatujaisikia.